Usiogope. Walio upande wako ni wengi sana kuliko walio upande wa adui zako. Na aliyemo ndani yako ni mkuu sana kuliko yeye aliye upande wa adui zako. Usipigane vita ambayo sio yako, mwachie Bwana wa vita. Yeye aliyeanzisha jambo atashughulika na kila tatizo. Kama unanielewa sema amina. Gehazi alipoona malaika wamejaa. Yaani unajua walivyokuwa wengi malaika mpaka Gehazi hakuona tena askari, akaona ni malaika. Manake wote walifunikwa. Majamaa yana mabawa yanang'aa na panga. Ndipo Gehazi akabadilisha na mwendo. Akamwambia, mtumishi wa Bwana, yani hao mbona yani asubuhi tu yani imeisha hiyo. Elisha akatoka nje. Habari zenu? Salama. Mnamtafuta nani? Elisha. Wanamuuliza Elisha habari za Elisha. Elisha akamwambia, twendeni niwapeleke aliko. Akatangulia mbele, askari na bunduki wanamfuata nyuma. Unajua vita ikiwa sio yako, yani wewe relax. Kuna mwingine anasema, hapa sina nitamiminiwa za mgongoni. Usihangaike. Kawapeleka mpaka kwa mfalme. Mfalme akasema nawachinja. Akamwambia, hujawaleta wewe. Mtumishi wa Mungu tufanye nini? Anambia wape msosi hawa. Ilipigwa bonge ya buffet. Jamaa wakaweka bunduki chini wakaanza kula. Waliposhiba wanamalizia nyama ya mwisho mwisho, ndipo Mungu akasema, Elisha akasema fungua macho Mungu. Walipofunua hivi, huyu ana mguu, huyu ana kipapatio, huyu ana kichwa. Bwana, Elisha akamwambia relax, msina wasiwasi. Elisha ni mimi. Kamwambia ni mfalme wa Shamu, nimewapokea vizuri wageni wangu, nimewakarimu. Si kila mmoja ameshiba? Kila mmoja akanywa soda? Ndio. Kila mmoja, hakuna ujanja. Maana Elisha akisema tu mfalme washughulikie, hamna shingo. Kwa hiyo atakachokiongea Elisha, yani hata kama hujashiba, mtumishi wa Mungu tumeshiba. Asante sana kwa ukarimu. Na Biblia inasema majeshi ya Shamu hayakurudi tena tangu siku ile. Ukitaka kuikomesha vita isirudi tena, usipigane wewe. Hawajanisikia vizuri, usipigane wewe. Apigane Bwana. Apigane Bwana. Nasema apigane Bwana. Shalom Temple, apigane Bwana. Kama unanielewa sema amina iliyoshiba mahali hapa. Wale walionielewa tu waseme amina iliyoshiba mahali hapa. Mamlaka hii ikikaa juu yako kwa kiwango hiki, hata watoto wako wakienda mahali wakijitambulisha tu mimi ni mtoto wa fulani, wanapata heshima. Mimi nakwambia kabisa, jamii yako itaheshimiwa, biashara yako itaheshimiwa. Utashangaa watu wanaokuzunguka kuna hofu fulani wanakuwa nayo juu yako. Hujaitafuta, hujajipigia debe, lakini utashangaa kuna kahofu fulani kanakaa juu ya watu. Na kuna hekima ambayo itakaa juu yako. Utashangaa kuna wakati utaongea maneno hata we mwenyewe utaenda kuyatafakari baadaye kwamba hili sikuwa nalo ndani yangu, lakini nilipokuwa naongea yalitoka maneno ya hekima mpaka ukashangaa. Ni Roho wa Mungu ameshika kinywa chako. Hivi naongea na walokole mahali hapa. Kauli zako zitakuwa na nguvu fulani ya ushawishi, na maombi yako yatakuwa na mamlaka, na kuna utisho utakaa juu yako. Na kama ni kiongozi, ndo wale viongozi ambao akitembelea mahali unashangaa mji mzima ni kama kuna kitu. Unaona vipi? Mwambia mkuu yuko hapa leo. Kuna kitu unakisikia. Israeli waliongozwa na kiongozi wa aina hiyo, Musa. Alipokuwa akiingia ikulu, shughuli za Farao zinasimama, wanasikiliza Musa anasema nini. Walipotoka wanaenda Yeriko, wanaenda kuingia wale wapelelezi. Rahabu kahaba akasema, tuliposikia mnakuja, utisho na hofu vimeshika nchi nzima. Mnapoenda kuna mamlaka, kuna utisho, kuna kitu Biblia inaita uvuli utawafunika wa Bwana. Unakumbuka Mariamu aliambiwa nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Ndo kitu ninachokiongea. Mandarabasaka zitakufunika kama kivuli. Unapoenda neema ya Bwana inakuwa pamoja nawe. Unashangaa unaenda kuongea na mtu ambaye ni mkubwa kwa cheo kwako, lakini unashangaa heshima anayokupa.
Ninaisikia hiyo mamlaka inashuka juu ya watu sahihi. Uvuli huo utafunika watu mahali hapa. Popote utaenda, neema hiyo itaenda pamoja na wewe.